Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Mashabiki wa Simba Sports wamevunjika moyo na timu yao na wameumizwa kiasi cha mmoja kati yao kufikia hatua ya kuchoma jezi zake moto na nini na kuonekana kama timu yao haiko serious sana msimu huu kama ambavyo walikuwa wanatarajia na usajili wao. Lakini katika soka kinawezekana, unawezekana ukafungwa ngao ya jamii lakini baadaye ukaja kuwa vizuri, so chochote kinawezekana. Kwa hiyo afisa habari wa Simba Sports Ahmed Ally ametoa neno la faraja kwa wanasimba ili waendelee kujitokeza uwanjani, lakini pia kuto kukata tamaa. Ahmed Ally amekuwa akitoa maneno kadhaa ambayo yanaashiria kwamba tia moyo mashabiki na wasife moyo na timu yao, ambapo kesho inaenda kuanza mchezo wake wa ligi kuu wa kwanza msimu wa mwaka 2022 2023, ikiwa zimepita siku chache tu toka wafungwe magoli 2-1 dhidi ya Yanga katika mchezo wa ngao ya jamii. So Ahmed Ally ametumia ukurasa wake wa Instagram kuendelea kutoa maneno ya faraja kwa mashabiki yao wa Simba Sports, na miongoni mwa kauli ambazo amezitumia, bahari tulivu haimpimi nahodha wa meli. Lakini pia ametumia ukurasa huo kuandika andiko refu ambalo lilolenga kuwatia moyo mashabiki wa Simba. Simama mwana Simba, nyanyuka, tuendelee na mapambano. Kazi ndio kwanza imeanza. Kilichopotea ni kimoja tu, vingi vipo mbele yetu na hatuwezi kuvipata endapo tutatumia muda mwingi kulaumiana tu. Kesho tunaianza safari yetu ya 2022 2023, lakini safari hii haifanikiwi bila mchango wa kila mwana Simba. Simama tuendelee na kazi. Hayo ndio maneno ya Ahmed Ally kuhusiana na mchezo wa kesho wa Simba, ambapo ndio utakuwa mchezo wa kwanza wa ligi kuu. Hii ni Sports Update. Mimi naitwa Ramadhani Juma Mlondo, producer wangu ni Edwin TZA.